Would you love me if I was a fly?
I'll fly with you.
You just want a second born. So basi you go and make me that Calvary cocoa.
Calibri what?
Cocoa.
You mean Coco?
But my mom used to say cocoa. Mamito.
Ah!
Umeosha vyombo
Eh, nimeosha.
na sufuria ya ugali?
Ai, mam, si nitaosha.
Sijui nasikia kifeeling kiweird. Endo unitengenezee kakokoa na ukibie. Ah, thank you my daughter. Umeosha sufuria ya ugali?
Nitaosha baadaye.
Utafanya baadaye sufuria ya ugali inajua baadaye.
Hapana.
Hii kokoa ndio tunapikia wamama wa shamba wakikuja.
Sawa.
Ama tusipike kakokoa?
Tuwapikie tu.
Wacha tuwapikie kakokoa. Hata ndio waende wakisema mimi ndio mama wa kokoa.
Aki mama.
Unajua baba yako alinipendea hii kupika kokoko.
Umesema hiyo hadithi sana.
Mamito, hiyo kokoa inatoka Cambodia na meli. Umeosha sufuria ya ugali?
Nilikuwa na homework.
Unaweka homework mbele ya sufuria ya ugali?
Unataka nianguke mtihani?
Utapasaje mtihani na utakuwa unalala njaa?
Nitakula mkate.
Mkate hakuna kukula mkate, hiyo ni mkate ya sade. Enda uache hiyo sufuria ya ugali.
Wewe si uende ujioshe hiyo sufuria ni yako.
Woi, unataka kunichapa mimi? Mtoto mdogo unachapa mama yako? Hivyo ambavyo unasahau kuosha sufuria ya ugali, hivyo ndivyo Yesu pia yeye atakusahau. Na imeandikwa kwa Bible, uheshimu mama yako na baba yako na uache sufuria ya ugali. Ni mimi niliandika Bible? Eh? Ni baba yako aliandika Bible? Hapana, ni Yesu mwenyewe. Hata Yesu aliosha hao disciple yake miguu, ni juu alikuwa ameosha sufuria ya ugali. Unataka kunichapa, nakuja kuambia baba yako.
Here you go.
Let me finish drinking my cocoa. Niende nikoshe hiyo sufuria ya ugali.
It's Coco.
It's cocoa. Coco, cocoa. Same thing. Wanyogodie akakuja akanipata nikifua.
Mm. Mm. Mhm.
Akaniambia
Mhm.
nikamuuliza, si 200 yako nilikutumia Wanyagodie? 200 ndio inafanya uniraukie hapa, na nilimtumia kama ikiwa 230.
Mm. Mhm.
Akaniambia nikamwambia eda, eda umuite akuje.
Mhm.
Wakakuja na chief. Chief akakuja kwa nyumba akaniambia wewe mama.
Mhm.
Nikamwambia usiniletee, hata kama wewe ndio chief wa kijiji, hakuna kitu yenye simpei hiyo 200. Na nikamwambia toka kwangu. Akaniambia wewe mama unaongea aje vibaya?
Mm.
Akasema sasa tuko na kesi, nafaa niende Wednesday kotini.
Uko na hiyo message mwenye ulimtumia? Unahitaji evidence.
Nahitaji evidence. Evidence gani? We
Si unaenda koti? Koti lazima mna work na evidence.
unitafutie lawyer.
Utamlipa.
Eh?
Mm?
Ni nini?
Natengeneza chai.
Na hiyo sukari yote
Simeweka tu spoons mbili.
unataka kuniua?
Aje?
Hiyo ni bili ama ni gunia mzima?
Mom, hizo ni mbili.
Niue.
Aje?
Sasa unasema hiki kimadhe kifanye kitu yeye kinaweza fanya, wacha hata kiende kikakufie na huko.
Hiyo mnabo sasa.
Nakuboju niko uhai, siwezi kubaba nikiwa uhai. Furaha yako ni nikufe, ni uone nimesikwa. Hiyo ndio kitu itakufurahisha. Kuona watu wakilia, oh, tulimpenda lakini Mungu alimpenda zaidi. Hiyo ndio furaha yako. Hii token umeweka hapa ni ya pesa ngapi?
Ya tao tu.
Hiyo 1000 ambayo nimekupea umeweka yote kwa token?
Mami, hiyo hata ni kidogo. Hiyo si ni ya hii wiki peke yake.
Kama unataka nikufe, heri nikufe niweze kupumzika.
Mom, tena umeanza hizi stori zako.
I'm sure hata unaendaga ukiambia marafiki zako, heri hiki kimadhi kama kimekufa.
Mom, pia wewe sasa umezidi. Sasa hizo ni gani tena umeanza?
Si unataka kuniua na heart attack?
Token, si tunatumia wote.
Token za 1000 ni za nini? Ndio? Kwani tunaanza kiwada?
Hiyo hata ni kidogo.
Tunaanza kiwada? Heri kama nimekufa. Sasa hii hauoni uzuri wangu, lakini ile siku yenye nitalala kwa hiyo jeneza ndio utaona uzuri.
Unafanya nini?
Haya. Nataka kuboil mayai.
Mayai tiza.
Unajuaje?
Unataka kukura kwani unataka kutega?
Si healthy.
Health yako inakuja before health yangu.
Awe mam nawe sasa hata wewe.
Niue.
Nikuongezee zako tatu.
Niue kabisa. Si Eric Daddy, kinyurie, kiede, she's no more.
Basi moja.
Kimadhe, nini ni kinajua, nini ni kinajua. Utajua kuna vitu najua ile wakati I am no more.
Juu ya mayai.
Juu ya mayai ama juu ya mayai tiza.
And breathing. Are you breathing?
Daktari,
Oh, Mary, how are you?
I'm fine. How are you wewe?
I am well, I am well, Wameri.
How is everything? Familia iko sawa na kila mtu wako sawa? Ile madisi yako inaendelea aje? Na mbuzi ziko aje nyumbani?
Wameri, you can see I have a patient. You can see she's running a fever. Allow me to take care of her. Why not call me and we can talk all about all this?
Hata niko na haraka, nilikuwa tu salamu tu ya haraka haraka kama nimeenda.
5 minutes later.
Mama yangu anaendelea aje? Na zile kuku ziko aje? Na ile gari yenu ile ilikuwa ni Peugeot ama ilikuwa ni gari gani? Utaenda church Sunday? Ile maneno ya soko uliweza kupata hiyo pesa?
Why not send me a text message?
Gwachi zako ziko aje?
She's running a fever I need to take care of.
Ninaelewa, hata mimi nimewahi kuwa na kififa.
So I will send you to the laboratory. Yeah? I need to go and take her to run a few tests, okay?
Gwache ziko aje? Ah, kumbe mgonjwa ni mtoto wa Mama Grace. Uko aje? Na ng'ombe zenyu ziko aje?
Miss Dama, can you do whatever I've instructed you to do? Can you run to the laboratory right now?
Hiyo ni mzuri kama ng'ombe zenyu ziko vizuri. Ni kififa tu hausikii kujikuna or something. Itchy skin. Sijali na usikii kijoto kwa hiyo kiwegu. Unajua labda hiyo ndio inaongeza kififa. Madam, angalia sasa teknolojia mpya ambayo inakusaidia, hautaweza kuona blind spot. Ukiendesha gari unaona ndio ile inakuja, na hii inakusaidia madam. Tuweke nakuuzia leo na bei mzuri madam.
Sina. No, I'm okay, asante.
Eh? Basi unataka hii ambayo inashainisha dashboard bana. Gari yako inanukia kabisa. Acha basi nikuchajie wiper ambazo zako zinakaa zimezeeka kidogo.
Nishaika.
No, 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 no. Hii ni durable na inakuja hata na feature mzuri ya AI. Madam, na si basi ununue emergency kit madam.
Niko nazo zote.
Tunakuletea emergency kit na hii iko na bandage and everything inside.
Niko nayo.
Madam, please.
Niko nayo.
Please, please. Mimi ni single mother madam. Please, kama Mungu amekubariki basi bariki wengine madam. Huwezi niwacha hivyo madam. Si ndio? Nunua something madam. Please nakuomba.
Hii ni ngapi?
Bwana yangu achukue hata simu zangu. Please.
Hii ni ngapi?
Nakuzia tu hii na 7000.
Mi niko na 500.
Basi tufanye 5000. Please.
Best yako?
Hauni hauna 1000.
Ninapenda sana kukusupport lakini hiyo 150 ya juu sina.
650, 630, 600, 575, 550, 530, 520.
Sina hiyo. Niko na 500. Sina hiyo that sorry.
Sawa, chukua uweze kunifungulia kazi, si ndio madam? Yes. Ukibariki pia wewe unabariki wengine. Unatumia kwa M-Pesa. Weka 02. Yeah. Si niongezee madam hata kitu.
Niko na hiyo 500 tu.
Niongezee hata ya kutoa ya dhati. Madam, today is a beautiful day. Na venye unakaa vizuri princess. Unakaa vizuri. Eh?
Haya.
Sweetheart, baby girl.
Si leo.
Eh?
Si leo.
Msweetie. Please, niongeze ka dhati.
Sina hiyo.
Si leo? Ni sawa.
Si leo.
Najua ukikuwa nayo unaweza niongezea. Haya. Thank you.
Haya, sawa, karibu.
Hustle culture ndio identity yetu, yani kujisukuma, no kuogelea tu. That is who we are as Kenyans. And Safaricom is now celebrating 25 years. And pia nimewahi kulwa na jigas, unasema ati madhe ni wa mastori za uongo.
Ati ni malimba tu anakupatia na make sure you run. Unasikia? Uhakikisha kila kitu unaasisika kindete. Sawa sawa mami. Tuwezi toka kwenye tumetoka kukunja molanga for nothing.
Ash.
Unaona? Shida useme ati madhe anakuwa pia mastori za uongo.
Sasa wewe.
Hizi ndio watu walikuwa wanakunywa naso uji kalabachi.
Naitwa Keihori.
Hii ndio ilikuwa nyumba ya kitabu. Unaona? Hii ni nini?
Chupa.
Chupa aje? Hii unaita aje chupa? Hii ilikuwa taa.
Hii ni kagwatera. Sasa hii ile siku zetu tulikuwa tunafanya, ulikuwa unasukua utabi. Hii ni utabe ile inaekago kwa stove. Hii utabe ukirusa hapa unaweka mafuta ya taa.
Alafu ukitaka kujua kama kameisha, unatigisa ili unajua tokeni yake imeisha. Na tulikuwa tunasoma na hii tukiwa na mama yako. Hii ni jongwa.
Hii ni jongwa.
Sasa hii tulikuwa tunakalia wakati unataka kupika pale, wakati mama yako alikuwa tunapikiwa na mama yetu soso yako, ama ukaa amekuja hapo, tulikuwa tunalala na busi, busi ziko huku ndani pamoja na kuku.
Unaona venye nimepitia shida. Kwa hivyo nikikwambia ocha nyumba, clean and rest, unajua ni nini? Unajua ni nini hii huyu brother yangu venye amekulwa na ni jiggers. Shida yenye ilikuwa inakuja kwa jiggers ni juu watu kwa hii nyumba walikuwa bado wanaishi na wanyama. Na wanyama wako na freeze.
Mama yako ungemwangalia vidole akuwa msaga. Hamutaarĩrwo ya ndutu ciaku wewe.
Sasa mimi niko na huyu alikulwa hadi na nyuma yake. Kuja huku uone venye zinakula mtu. Unataka kukulwa hivi? Hizi ndio zilikuwa zinakula watu juu ya usafi. Ndio maana nakwambiaga uweke usafi mbele. Si unaona usafi bora kuzuia funza. Unafaa ukue unakata vidole. Unaosha miguu.
Weka mkono.
Unavaa viatu vizuri. Unafagia nje. Unaona unaishi mbali na wanyama.
Dutu ilikuwa inakuja inaingia moja, alafu ikiingia ni ya mwanamke, ikiingia kidogo inawacha githurai yake nyuma. Dutu ingine ya mwanaume inakuja zinafanya maneno yake. Dutu inaanza kuzaana, inatenga mayai mingi ndani. So unapata zinatapaka, ukisikia kwa kamwedhoa zinazidi kuspread, zinazidi kuspread. Unaona vile amekula na dutu mingi. Ona mpaka kwa mangoti inakula. Ilikuwa inakula kitende, ona kitende na inakukula kila mahali kwa mwili.
Unaona? Amekulwa manyugurusi wiki 2. Hajawahi enda shule 3 months juu ya makukulwa kwenye manyugurusi.
Alikuwa anakaa na mbele.
Alikuwa anakaa hivi.
Haya, watu wa BBL.
Yeah. Alikuwa amewekwa kama BBR. Kitabu ulikuwa nadhani ni BBR, kumbe ni kukulwa jiggers.
Ni jiggers. Ah, nikaona vile unajifanyanga.
Sasa unaona vile watu walikuwa wanaoswa miguu. Unaoswa miguu hiyo siku zetu.
Na unapewa uturaba.
Unapewa toraba na jamaa anaitwa Kamau wa Ndutu.
Ndio hisi kuja usione.
Hizi ni ndutu. Hizi ni fleece.
Hizi ndio dhuya. Freeze.
Yes, ona na ka microscope.
Hiyo ni magnifying glass.
Ndio hako. Hizo ni fleece.
Unaona freeze.
Yeah.
Umeona fleece?
Please.
Umesiona fleece? Umesiona?
Zinakuwa kwa wanyama.
Angalia hizi fleece zingine suya tudogo tudogo sana.
Oh, uto kidogo.
Angalia. Kama hazijakoma. Umesiangalia? Haya, angalia ndutu sasa. Ona. Angalia ndutu, unasema mwini nini?
Uncle.
Unaona kama hizi.
Ona.
No.
Unaona zinakaa mahindi? Ni watu walikuwa wanakuliwa kwa mwili yao. Unaona? Umeona mpaka msaga? Ona msaga. Ona msaga. Unakuangalia msaga na microscope.
Hapana.
Umeona msaga? Hizi zote zilikuwa zinakula na dutu hazimbangui kabila.
No. Oh.
Dutu zinakula Mkikuyu, zinakula Mmela, zinakula Mkisii, zinakula kabila yote Kenya nzima.
Mjaruo.
Mjaruo ndio Mmela. Inakula kila mtu, haimbagui mwaka, haimbagui umri, na ndiposa huku Njinga Archive watu wanakuja kufunzwa vile zilikuwa zinafanyia watu. Unanitaka udo?
Si ndio? Juu zilikuwa zimeagana. Ndio maana archive, kama pale archive, usidhani archive ati ni stage. Si stage ya gari. Archive, ukiingia hapo archive unaweza kujifunza 1, 2 or 3 somethings.
Okay.
The same thing na hapa Murang'a. Sasa ukiwa hapa Murang'a unakuja hapa kwa Jiggers, unajifunza kuhusu G na kuhusu free na kuhusu source ambayo Jiggers ilikuwa, si ndio?
Okay. Jiggers. Please. Soil. Ilikuwa.
Yes.
Tumeelewana hapa mama?
And
Kila kitu iko sawa? Any question?
no.
Sasa utakuja utaleta mabestes,
My bodies.
Na ma schoolmate mkitoka Ndalo mnakunja huku.
mabades. Mnaongea na maodijo.
Alafu mnaweza ndolo huku Stanley. Haya.
Umeona tumekuchanu.
Gumi bwete we. Sasa ibasiaka.
Gota bote.
Sasa ibasiaka.
Wewe kawakorwo wa muhĩrĩga ũrĩkũ?
Aiwa kidogo.
Kwani umekuwa them those? Na nĩ tũthiĩ. Na nĩkĩo ũtarĩ wagĩa mũndũ.
Ni aje boss? Si nikuonyeshe kuboost followers, likes na views kwa hiyo biz yako. Ni simple. Enda kwa Chrome, type endaviral.co.ke. Then from there, create account. Ukicreate account, login, alafu kwa hiyo dashboard utaona kitu simple. Kitu imeandikwa place your first order. Chagua platform kama ni TikTok ama YouTube ama Instagram, mahali unataka kuboost. Then uchague package unadai kama ni likes, followers ama views. Then from there, chagua the amount, na the amount inategemea na price pia. Then ekelea link yako. Depending on the package, itakuja either fast ama slow. Na usisahau bado ukiweza pata delays, unaweza chat na customer care. Na si hivyo tu, hizi likes na views zikiweza anza kupungua na ulikuwa umelipia, unaweza zi autofill. Usisahau endaviral.co.ke, tuna boost your visibility.